Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kijiwe cha Mwanaspoti. Tuko hapa Mwananchi Tabata kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo tunakuwa nayo mezani. Mara zote tumekuwa hapa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Mimi ni mwenyekiti tu, wajumbe wako tayari hapa kwa ajili ya kuidadavua mada ambayo leo tupo nayo mezani. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana. Leo tunazungumzia performance ya Simba, namna ambavyo wameuanza msimu. Walianza kucheza mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Tabora United, lakini pia wakafuata kwa kucheza dhidi ya Fountain Gate. Katika michezo yote hiyo tumeshuhudia Simba ikishinda na kwa idadi kubwa mabao, huku ukuta wao ukiwa haujaruhusu bao mpaka sasa. Wadau wako tayari hapa bwana, tuanze na Benchika. Mechi mbili za Simba, kuna improvement yoyote ambayo umeiona?
Hebu anza na kaka mkubwa kwanza kidogo. Mimi napenda kuheshimu.
Bwana? Ndugu yangu, hebu tuanzie kwako. Nini umekiona kwenye hii Simba? Mechi ya kwanza utofauti gani na mechi ya pili? Viashiria kwamba ile Simba yako, Simba Sports ile inarudi?
Viashiria vinaonekana timu inapofanyaje, timu inapocheza. Timu ilienda pre-season, maana yake tulienda Misri. Umeona? Tukawa timu hatuioni. Umeona? Lakini tukawa tunasikia inacheza mechi za kirafiki. Umeona? Imeshinda baadhi ya mechi za kirafiki. Umeona? Baada ya kurudi, maana yake tukawa kwenye maandalizi ya Simba Day. Tukaiona Simba performance yake. Maana yake ilivyocheza kwenye Simba Day watu tukaiona kwa sababu timu mpya. Maana yake mimi nikiangalia Simba kiujumla sasa hivi, mimi naweza nikasema timu nzima mimi nimesajili mpya. Tukiangalia wachezaji kutoka ndani, maana yake tunasema local player. Tukiangalia wachezaji kutoka nje, maana yake tunasema maforena. Maana yake tulivyoangalia kwenye Simba Day tukasema kuna kitu ambacho watu wanaenda kutengeneza. Watu maana yake ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tukiangalia tuna benchi jipya kuanzia kocha mkuu na wengine waliobaki, maana yake ni wachache. Tumeangalia Simba Day, baada ya Simba Day tukakaa, maana yake tukaenda kucheza mashindano ya ngao. Maana yake ngao tulicheza nusu. Umeona? Timu yetu ilivyocheza tukaona performance nzuri. Baada ya kumaliza ngao tukaja kwenye ligi. Ligi maana yake mechi ya kwanza sisi tulicheza na Tabora. Tulivyocheza na Tabora tumeiona timu yetu, tumemwona mwalimu wetu, tumeona wachezaji wetu. Kwa nini nasema tumeona wachezaji wetu? Ukiangalia misimu mitatu au misimu miwili ambao sisi hatukuwa mabingwa, maana yake tulikuwa tunaona wachezaji. Tukiwa na wachezaji 11, maana yake hatuna wengine wa kutoka nje wa kuja kutupa kitu. Au hakuna wengine wa kutoka nje wa kuja kutuongezea chochote kile kwenye timu yetu. Sasa hivi tumeona mwalimu anaanza na 11, nadhani tuna wengine kwenye benchi. Benchi maana yake wanakaa watu 8. Naam, akitoka Barua tunaona labda anaingia Mashaka. Akitoka Mashaka tunaona anaingia Awesu Awesu. Maana yake timu ina muunganiko, lakini sio muunganiko ule bado. Maana yake tunatafuta muunganiko. Muunganiko unapatikana vipi? Kadri tunavyocheza mechi nyingi, maana yake sio mechi za kirafiki, mechi za ushindani. Maana yake na timu nayo inafanyaje? Inaanza kuonekana. Kwa hizi mechi mbili tumeona Simba ina kitu. Maana yake kikubwa, mimi napenda tu kuambia washabiki wa Simba. Unajua washabiki wa Simba wengi ni watu wa mpira sana. Umeona? Lakini kuna watu ambao wanatengeneza zile scenario za kuwatoa watu wa Simba kuingia kwenye mitego. Wapo ambao wanaingia kwenye mtego. Mtu ambaye anaingia kwenye mtego kaanza kushangilia mpira juzi kipindi Mo yuko madarakani. Kwa nini nakwambia hivyo? Wao wanataka Simba hii icheze kama Simba ya miaka 5 au miaka 4 nyuma, ambao tulikuwa zile tournament zote tunazoshiriki Simba alikuwa na wini. Kwa nini nakwambia hivyo? Maana yake timu inavyocheza, maana yake ndio tunaenda kupata nini? Tunaenda kupata muunganiko. Huo muunganiko maana yake ndio utatufanya sisi kuwa kama muendelezo. Maana kwa Simba hii kikubwa, wana Simba wengi tuwe tu wavumilivu. Mimi naamini tukiwa wavumilivu tunachokitaka tutakipata. Hata tusipokipata kwa muda huu tutakipata labda baada ya mechi 5, 6, 7. Kikubwa sasa hivi sisi tunachotaka tupate nini? Tupate matokeo. Matokeo maana yake inawafanya wachezaji warudi katika hali ya kupambana. Unajua unapopata matokeo inakuleta hata ule uoga hawa wanataka matokeo. Maana yake wamekosa ubingwa mara tatu. Kwa maana wale wachezaji wanafanya vizuri wao kwanza wenyewe wanarudi katika morali ya kupata matokeo. Umeona? Kwa hiyo timu yetu tumeiona na wachezaji tumewaona.
Bwana mwanzilishi wa kijiwe, mwasisi mzee baba. Watu wanasema kwamba Simba jamaa hapa. Watu wanasema kwamba Simba imeanza kwa kishindo kwa sababu wamekutana na timu mchekea. Kipimo kizuri ni mechi dhidi ya Azam. Una kipi cha kuambia hao?
Unanifurahisha sana. Unanifurahisha sana kwa sababu mpaka sasa hivi Azam keshavurugwa. Na ikiwezekana nakutana naye anamfukuza kocha tena. Kwa sababu walichokuwa wanategemea watakwenda kukifanya hakikufanyika. Sasa sisi tunakwenda kufanya hitimisho. Kama watabaki wanamsubiri Yanga wamsubiri, lakini sisi tunaenda kufanya hitimisho. Wajiandae kwa hilo, kwa sababu tunajua madhaifu yako wapi na wameshakuwa na ubovu sehemu gani. Simba sasa hivi hawahitaji tena kukaa kwa mchezo ule ambao uliopita. Sasa hivi Simba hii ni Simba ambayo yenye kasi ya ajabu, na walivyokuwa wakitegemea Simba hii itakavyokuwa na wamekuwa yani imekuwa tofauti kabisa. Kwa sababu gani imekuwa tofauti? Ndio yale kipindi kilichopita mlikuja tukaongea hapa, nikamwambia Simba mlikuwa mkimzingatia kipindi kile, kaonyeshwa na mvua mkajua labda huyu ni kondoo, sio yule, huyu ni Simba mwingine kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Azam aje amejipanga na aje na heshima zote, akijua anakwenda kukutana na mkubwa. Sasa akija na dharau yatamkuta ambayo asiyotarajia. Haya yamemkuta juzi, kwa kweli sijajua itakuwaje, yatamkuta makubwa zaidi ya yale, kwa sababu kipigo atakachopigwa sijajua atapigwa kipigo cha namna gani, itakuwa ni kipigo kikubwa mno mno mno. Kwa hiyo wajipange vizuri, wajipange vizuri.
Bwana umezungumza vizuri ndugu yangu. Nitakuja kwako Benchika. Bwana, umemsikia hapo bwana amezungumza Simba namna ambavyo umeiona, bwana naye amezungumza kwa vile na ambavyo anaona. Nini maoni yako?
Asante. Kwa majina naitwa Sadi Nakale, maarufu anaita MC Kijusi au Benchika. Ukiangalia mtazamo wa mwenendo wa klabu ya Simba mwenye msimu huu tulioanza, unaanza kuipata sura nyingine tofauti ya Simba hii ambayo tunajua msimu uliopita, kwa sababu vipimo vya kuangalia klabu unaangalia kwa kila hatua ya mashindano ambayo ameyapitia, na lazima uangalie na rekodi ya nyuma. Ndio maana nakwambia huwa rekodi haifutiki, rekodi huwa zinakuwepo. Ukija kutathmini Simba ilivyopotea mpaka tunakutana mtani anafunga goli 5. Ikaja Simba akapunguza idadi ya magoli akafunga goli 2. Tunaangalia Simba hii amekutana na Yanga akafunga goli 1. Maana yake hapo kuzungumzia kwenye viwango kuna vitu vilikuwa vinapanda sio kushuka. Simba alikuwa anapoteza kwenye hizo timu ambazo wanasema hizi mchekea. Hizi mchekea Simba alikuwa anafungwa kwenye mchekea. Msimu ulioisha huu. Timu mchekea hizi Simba alikuwa anatoa nao sare ambazo wanaziita hizi mchekea. Lakini Simba hii imekuja kwenye kipindi cha sasa hivi, unaona kipindi mechi ya kwanza amepata matokeo magoli 3, mechi ya pili anapata matokeo magoli 4. Lakini bado Simba ipo kwenye kujitengeneza, bado inajisuka. Na kuna kitu ambacho kocha ukimwangalia anakihitaji kukifanya kikubwa zaidi ya pale. Bado anahitaji kuona muonekano wa pasi akiwa uwanjani, timu iweze kudominate pasi kuanzia 20 kwenda juu. Si unaelewa vizuri? Ile inaendelea kutengeneza nini? Ule ushupavu wa Simba ulipotoka. Simba ile ambayo ilikuwa pasi mpaka 40, sasa Simba ile pasi 40 ishapotea. Mpaka kazaliwa watu majina kina pasi milioni. Ya izao majina yale pasi milioni kutokana na nini? Majukumu ya Simba akiwa uwanjani kwa nafasi ya vitu. Ndio akampata mtu anaitwa nani? Pasi milioni. Pasi milioni hakuja tu kuja tu jina tu pasi milioni. Lilizaliwa jina pasi milioni kutokana na Simba akicheza dakika 90 zake. Zilikuwa pasi unahesabu mpaka unasahau. Ndio neno kazi ya pasi milioni. Sasa tunataka turudishe ile hadhi ya pasi milioni. Inarudi vipi hadhi pasi milioni? Ili ucheze Kwanza upate matokeo. Unapata matokeo kuanzia goli 2 kwenda juu, unapata nafasi ya kufanyaje? Ya kurudisha ile combination. Kwamba combination ya Simba iko inacheza hivi, iko inacheza hivi. Huwezi kutafuta combination ikiwa uko chini ya matokeo, ni ngumu. Lakini unaitafuta combination ikiwa ndani ya matokeo. Hiyo Simba wamekifanya. Na Azam sio kipimo. Azam sio kipimo. Kipimo ni mechi zote za ligi kuu. Yaani kila mechi inayocheza ligi kuu ni vipimo kwa vilabu. Kwa sababu ukishacheza ligi kuu maana ni mkubwa. Huwezi kucheza ligi kuu wewe ukakuta mtogo, hapana. Hakuna udogo huo, ila tu ulejendari wenu utabaki kwenye labda kwenye mafanikio ya makombe, lakini sio kwenye ushindani wa msimu wenyewe ulivyo husika. Mshindano wa msimu husika, timu yoyote, Leicester kapanda daraja, msimu wa kwanza kaisha nafasi ya pili, msimu wa pili achukua kombe. Unamuuliza utamdharau vipi? Utasemaje Leicester mdogo? Kwa hiyo kila anaingia ligi kuu lazima aheshimike. Kila anacheza ligi kuu maana ni mkubwa mwenzio. Yupo kwenye mapambano kama unapambana wewe, unachokipambania wewe na unapambania yeye. Haya maneno kusema sijui ana nafasi ya 4, nafasi ya 5 ni utashi wa mazungumzo, lakini uhalisia kwamba wote wanagombania kombe la ligi kuu. Manake wale wote wanagombania kombe la ligi kuu ni wakubwa. Kwa hiyo manake sio kusema kacheza na Singida, kacheza labda na Coast kwamba ni watoto wadogo, hapana. Kacheza na Tabora ni mtoto mdogo, hapana. Wote wapo kwa ajili ya kugombania kombe la ligi kuu. Wote wanataka milioni 500, 500 ya nani? Azam. Hakuna ambaye pesa ya Azam haitaki pale. Kila mtu anataka kae nafasi ya juu ili achukue mzigo uliokuwa pale juu. Maana yake kila timu ina nafasi yake ya ukubwa. Simba angecheza ligi kuu kwa kulazimisha kucheza na timu ya mkoa ligi daraja ya pili, tungesema hapo sasa tumelazimisha kufanya kitu, wale na watu wadogo mchekea. Lakini Simba anacheza na nani? Yupo kwenye ligi gani? Ndio bwana. Azam huyu ni timu tu kama timu zingine. Azam ni timu kama timu zingine, kama na Singida na Mungo na timu zingine kama unavyoziona. Alafu Azam nilisema msimu uliopita, mechi nani majiano yaliyopita nilisema hapo kwenye swali niloulizwa kuhusu timu gani unaziona kwenda kwenye kuvuka kwenye hatua hii ya nani, nikasema mimi Yanga nimempa asilimia 95, Simba nikampa asilimia 70, Azam nikampa asilimia 49, Coast nikampa asilimia 20. Kama watu wanaanza kufuatilia hayo matukio, wafuatilie Mwananchi Digital, wataikuta nani ya mahojiano. Nilisema kwa sababu gani? Kulingana na mbinu. Kitakachozidiwa Azam kwa Simba, Azam kocha wake hana mbinu. Yaani anapozidiwa kwenye mchezo huwa hana mbinu mbadala wa kubadilisha. Na hiki kitu Azam kitamkosi katika mechi nyingi. Sio mechi ya Simba tu, mechi nyingi zitamkosi. Kwa sababu nini? Kocha wake hana mbinu mbadala. Kwa Simba sasa inakuja kurudisha ule ubora wake aliopoteza miaka mitatu ya nyuma. Yaani kutoka miaka mitatu yake wa 4 wa 5 nyuma, Simba ile ilivyokuwa na Simba ambayo ilikuwa hapa katikati. Hapa anatafuta heshima kuirudisha. Na ndio maana wao wanapokwenda kwenye kujenga kikosi. Na kikosi unapokijenga, ukiangalia machaguo yake mengi aliyoingiza Simba ni machaguo mapya. Yale machaguo aliyoingiza anahitaji kutengeneza chemistry mpya. Na ili atengeneze chemistry mpya, bado wachezaji na kocha wanahitaji kutengeneza rekodi zao. Yaani kocha sasa atatengeneza rekodi yake, wachezaji wanataka kutengeneza rekodi yao. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna kitu kinakuja. Na ndio maana mechi ya kwanza ile baada ya kuisha, kocha aliingia uwanjani, akachukua wachezaji wake wote, akawaambia mashabiki, akapigia makofi mashabiki. Ile ni sura, yani ni taarifa ya sura. Yaani habari picha tunasema sisi. Ile ni taarifa ya sura. Taarifa ile ni kuwafikisha mashabiki waendelee kuwa na moyo wa uvumilivu, waendelee kuwaunga mkono, lakini waendelee kuangalia wao nini wanachokifanya. Kocha na wachezaji tupo pamoja na mashabiki na viongozi. Kwa hiyo mashabiki tusilalamikiane, tusilaumu, tusifanye nini, tusiwatie pressure wachezaji. Unajua unapofikia hatua unasema tunajenga kikosi, hapa akatokea shabiki akalalamika labda kwa matokeo kidogo, labda mechi moja mbili ya kupoteza, maana yake unawapunguzia confidence wachezaji na kocha, unapunguzia uwezo wa kujiamini wanapokuwa uwanjani. Lakini tunaposema tunajenga kikosi, maana yake wewe hujaweka deni kwa mchezaji, hujaweka deni kwa kocha, umeweka ile neutral. Maana yake wao sasa ndio wanatafuta mashabiki wamesema tunajenga kikosi na wanaamini kwa tunajenga kikosi. Sisi sasa tuwape ofa mashabiki kwa kile wanachokiamini, tuwaongezee ziada wanachokiamini wao, maana wale unatengenezea uhuru wa kufanya maamuzi wanapokuwa ndani na dakika 90. Na ndio maana leo unaona Simba mechi ya tatu ya nne imecheza, wanacheza kwa kujiamini. Kwa sababu gani? Hawakupata kusikia manunguniko au minong'ono ya kulaumiwa kati ya wachezaji ama kocha.
Ile inawafanya wachezaji wakae free, wafanye vitu ambavyo vitakuwa vinaingia kwenye akili. Kwa sababu tunapokwenda pale tunacheza mechi ya ligi mwezi wa 9 nafikiri na sisi tunaingia kwenye mechi ya home and away ya mtoano kwenda kwenye shirikisho. Maanake tusipowajenga wachezaji hapa leo tukawavuruga hapa, hata ile mechi wanacheza bila kujiamini. Wakiona kwamba tukikosea tunazomewa. Tukikosea kwenye media baadaye tunayo kazi, tutatukanwa, tutashambuliwa. Hivyo vitu viache, tuache, tuamini kwamba sasa Simba inajijenga na sio muda wa kujisifia sana kwa kipindi hiki. Yaani bado ni muda wa kujisifia sana bado. Sisi bado ni muda wa kuendelea kuisoma Simba taratibu siku hadi siku. Kadri inavyozidi kucheza, sika zetu ni kusoma. Tuisome Simba yetu sasa inakwendaje, imefikia hatua hii, imefika hivi, imefika hapa, unacheza vipi, unacheza vipi. Ukiangalia jana namna alivyocheza Awa amecheza jana kama winga. Kama uliangalia vizuri mechi. Lakini ni winga ambaye alikuwa anatokea kati anaenda pembeni. Hata ile pasi aliyopewa mpaka ana curve ile goli ni pasi ambayo amepewa kwa karibu na eneo la katikati, akadribble nao mpaka pembeni, alafu akaja akaingia tena ndani tena, ndo akaja akaikevu ile mpira. Manake jana alitumikia sana eneo la pembeni ambalo alikuwa anacheza nani Mutale. Unaona bwana? Lakini vile vile kocha kuna kitu amekiangalia. Kaona sasa huyu Mukwala anacho kitu mguuni, lakini kutokana na hawa muunganiko wao bado mdogo, inabidi nifanye kazi kubwa kwa training hawa ma wings na hii namba 10 yao. Ni sehemu gani Mukwala atakapokuwa amekaa umpe pasi ya design gani ili apate afanye maamuzi yaliokuwa sahihi. Jana umeona ile pasi. Ilikuwa pasi moja yenye upendo. Imepigwa pasi mpenyezo nzuri. Na alipopokea Mukwala kuifanyia makosa, akanyoosha rula. Kwa maana yake bado tunasema kuendelea kujenga zaidi na zaidi. Tunaangalia maeneo moja moja. Ili eneo la namba 9 tunalirekebishaje? Eneo la namba 10 tunalirekebishaje? Hawa mawings wetu wapenda kulia na kushoto tunarekebishaje? Lengo kubwa ni kuhakikisha kuanzia namba 8 juu. Na nilisema mara kwanza, Simba shida kubwa iko nyuma. Bado Simba shida ipo pale mbele. Ile eneo la mbele kocha hakiwini kuliweka vizuri. Simba ni ya moto kuliko unavyofikiria. Yaani Simba itakuwa ni Simba hatari kuliko unavyofikiria. Simba ile uhatari wake haandaliwi leo, Simba ile uhatari wake unakuja baadaye. Yaani madhara ya Simba yanatengenezwa pale ni sawa na mchwa anapokuja kubuguja mti. Huu mti unaona umekaa hapa, unaona uko vizuri na magamba yake kila kitu. Lakini ndani uko mchwa anafanya shughuli yake. Tunakuja kumsukia mchwa kwamba kama shughuli kashafika pale juu, kibanda kinainama, ukigusa hivi huu mti unakuta unapukuchika. Kwamba he, kumbe mchwa alikuwa anautafuna ndani kwa ndani. Kwa hiyo ndivyo Simba anavyofanya sasa hivi kocha. Kocha anaitengeneza ile Simba kama mchwa. Anaisuka ndani kwa ndani kwenye maeneo ambayo anajua haya ndio maeneo tata ambayo unahitaji kufanyaje, kurekebisha. Sita sasa hivi ishakuwa na wenyewe. Kwa sababu Simba shida namba 6, shida namba 9. Hawa mawings pasi kufika pale eneo la tukio na kiungo mshambuliaji na playmaker. Iko ndio sehemu kubwa ngumu hizo. Lakini sita sasa hivi Simba imepata mtu. Sita na mtu, tena sio mtu, ina watu namba 6. Kwa hiyo eneo la namba 6 Simba sasa hivi hawezi kupiga nani mahesabu tena. Sasa hivi tunachopiga mahesabu ni mbele tu. Kwa hiyo yote kwa yote bado Simba inajenga kikosi, lakini kujenga kwake haiwezi kujenga kikosi kinyonge. Inajengwa kikosi huku ikiwa inatengeneza yani unajenga na mtihani, unamfundisha mwanafunzi na mtihani. Siku hizi kuna mitihani speed test ya mashuleni kila wiki. Sio mpaka mtihani mwisho wa miezi mitatu, kila wiki mtoto unamtrain kuangalia anachomfundisha kinaingia. Kwa hiyo anamjenga na kufanya mtihani. Na majibu yanapopatikana anajua yes, hapa niongeze moja, niongeze mbili. Kwa hiyo yote kwa yote tuendelee kuomba Mungu, michuano iendelee kuwepo, Simba endelee kupambana, lakini wana Simba, mashabiki na wanachama tusiende kubishana na Yanga kwamba sasa Simba ya moto. Hapana. Tusiweke nadharia hiyo. Nadharia hiyo tuiondoe. Kusema Simba ya moto bado. Bado sisi tunaendelea kutengeneza utawala. Tunahitaji kumtengeneza mtawala namba 10 bado. Kwa sababu unapomzungumzia hawa bado hajachukua utawala wa kusema sasa utawala huu umepokelewa baada ya kutoka kwa chama, sasa amechukua hawa. Bado. Kwa tunahitaji kutengeneza watu wawepo. Tunapozungumzia namba 9, hatujapata namba 9 mwenye heshima kama Kagere na Boko. Sio unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo inabidi tutengeze namba 9, namba 10 ambazo walikuwa watawala ndani ya klabu, waje waibuke watawala wengine ambao sasa baadaye tupate la kusema, lakini kwa sasa hivi hatuna la kuzungumza. Yaani mashabiki wa Simba tuongee kwa furaha ya matokeo ya kila siku yanayopatikana, lakini tusiongee kwa ukubwa zaidi kupitiliza kwamba tayari sasa tunashindana na Yanga. Bado kwamba kwa sasa tunajenga kikosi, tunatafuta namba zetu zilizopotea zirudi kwenye high classic. Nimemaliza shehe wangu.
Bwana. Bwana, njoo malizie hapo.
Bwana, tumemsikia Benchika Wajina. Wajina, najua bado hatujaiona timu yako kwenye ligi, lakini umeiona Simba. Pengine kuna wasiwasi wowote ambao unauona kwa kiwango ambacho Simba amekionyesha kwenye mechi mbili za ligi?
Vizuri sana. Naitwa Elia. Bwana, mimi labda nianzie kukumbusha kwamba hata ukimuona chizi kapata nafuu, bado cheti chake cha milembe ya nyang'anywi, anabaki nacho kwamba huyu bado ni chizi. Kwa hiyo nafuu tunauona leo kwa Simba bado haujaanza kuaksi kwamba Simba imepata kubadilika. Ndani ya Simba kuna project nyingi. Ilianza project ile ya kwanza nani ya Brazil yule. Nani yule? Robertinho. Uvumilivu uliwashinda baada ya kupata goli 5, tukaona Robertinho kachora. Lakini mpaka anakutana na zile 5 alishatengeneza matokeo zaidi ya mechi 7 au 8. Ikaja Mgunda kashika kiti, tukajaribu kuangalia kwamba labda kuna mwanga utapatikana katikati, ikashindikana. Akaingia Benchika, tukaamini kwamba sasa tumepata mtu wa kutengeneza project ya Simba. Naye pia wakashindwana na viongozi, akakusanya virago vyake. Leo tuna Fadlu huyo hapa. Mechi mbili tunaweza tukamtakasa kwamba anaweza kutuongoza kwenye project. Kwa hiyo bado mimi naendelea kusisitiza ya kwamba safari ya Simba kuijenga Simba yao inahitaji miaka mingine 5 mbele. Safari ni ndefu sana. Safari sio ya hapa tunapozungumza. Kama ni kwa mguu, basi safari hii tunaenda kuitafuta Iringa ndugu yangu. Mimi nakuhakikishia aina ya watu wanaoendelea kuwatafuta pale Simba ni wachezaji wa kuungaunga. Hapajapatikana bado wachezaji wa kusema hawa ni wachezaji wa kusema wanatengeneza dira ya Simba, bado sijawaona. Unapoingia sokoni nenda katafute kweli kwamba unaleta kweli wachezaji. Unaleta forward anabaki na kipa mara 5 hamna kitu. Yeye na kipa mara 5. Unasema kwamba unaenda kufanya mapinduzi Bongo kweli? Kwa ndugu yangu hapo ameongea vizuri kwamba Simba walipofikia kusema wakapambane na Yanga, safari bado. Kama ni kuanza kuijenga Simba, wakae tena chini upya, wajadiliane upya. Tufanye nini ili tuweze kuinyanyua Simba hapa ilipo kwenda mbele. Mbaya kuliko tunapoanza ligi hapa kujua kwamba mashindano yamebanana sana. Tuna mashindano ya klabu bingwa, tuna mashindano ya ndani kama Simba kwa shirikisho, kuna FA, kuna nini, kuna majeruhi ndani yake, kuna nini. Bado hatujaangalia kwamba kweli kabisa Fadlu ana kikosi cha kusema kwamba hawa wanapumzisha, hawa wanacheza, hawa tunafanya hivi, pale wapo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kuizungumzia Yanga japo mimi ni mwana Yanga, hatujaanza ligi, lakini napozungumzia Simba kuiangalia kwa kina, kwa undani kabisa, wana safari ndefu kutoka pale walipo. Kama msimu uliopita walishia nafasi ya 3, basi wajipange sana angalau sasa hivi wafikirie kumwangusha Azam, warudi kwenye nafasi ya pili. La sivyo wakilegalega na Azam ndo ashachomolewa kwa klabu bingwa na hasira zake zilizojaa usoni, mambo yanaweza karibika mbele ya safari hapo. Sio siku nyingi. Kwa hiyo wana nafasi, wana safari ndefu bado ya kuitengeneza Simba. Moja mimi nalowashauri, waambie Mo aache ubaili. Wachezaji wapo wazuri na anaonyeshwa kabisa wachezaji huyu hapa anafaa. Huyu hapa ndo mchezaji wa kucheza Simba. Shingapi bwana, inatakiwa bilioni 1. Kwa kiwanda bwana iko. Utajua bii tu mnakwambia mheshimiwa kwambia kiwanda iko bwana. Iko. Vikiwa wachezaji wawili sasa sinafungua benki. Mwisho wa siku wanarudi kutafuta wachezaji wa milioni 100, 150. Kesho na kesho kutwa Fadlu mnataka kwenda tena kumuingiza kwenye matatizo kwamba hatufai. Nani atakayewafaa? Hajafaa Robertinho, hajafaa Benchika. Leo na Fadlu tena mbele ya safari tuseme hafai. Nani atafaa? Labda tumshushe malaika sasa. Wakae na Mo akubali kwamba mpira ni uwekezaji na uwekezaji hauhitaji story. Uwekezaji, ingia benki, kata fungu, tengeneza timu. Habari za kusema naibiwa, nazungukwa, nafanya nini, hizo achana nazo. Hata huko watu wengine wangekuwa nafikiria hayo wasingejenga timu. Nadhani umenielewa bwana mheshimiwa.
Bwana Wajina wangu kazungumza hapa. Bwana, kwa Simba navyoona labda shusho malaika. Bwana ndugu yangu, siku zote umekuwa msikilizaji, leo jimwae mwae.
Leo nitazungumza kwa majina, naitwa Hashim.
Naona nilikuwa na mtani wangu hapa naongea maneno yake.
Bila shaka kabisa.
Mwingine ni kama hasira, mwingine ni uoga. Mimi najua anaogopa. Simba inajengeka sasa hivi, inaanza kuimarika. Namshukuru kwanza msajili wetu aliopewa kazi hii, mwenyekiti wa usajili wa safari hii. Hakuwa mwenye tamaa sana ya kuangalia pesa, aliangalia wachezaji. Kwa kiwango chake amepata wachezaji kidogo afadhali, wanaweza wakalisogeza Simba pale ilipokuwepo. Bwana Magoli, Mungu aendelee kumweka, asimuondoe mapema kama alivyoondoka Hans Poppe. Liwe jicho letu la kuona wachezaji wazuri wa Simba. Ninachotaka kusema, hii ni mapema sana katika mechi hizi mbili, ila tuangalie mechi mbili zaidi. Tunaweza tukaja kuona Simba nzuri iliyokuwa nzuri zaidi au ambayo ilo balance. Huyu anachosema kwamba sisi nani wachezaji 1000 2000 amesahau. Hata wao vile vile hawajawahi kuvunja mkataba wa mchezaji yoyote huko nje. Zaidi zaidi ya kuletea wachezaji wa mkopo, wachezaji wa bondi, wanaletea wachezaji wa bondi, ila washukuru kwamba wanapata wachezaji wazuri. Umeona? Kwa hiyo sasa usimdharau mtu kusema kwamba bwana yeye anachukua wachezaji wa 100, 200, wote ndio wale wale tunachukua wachezaji hao. Hatujawahi kuvunja mkataba wa mchezaji mkubwa huko nje. Kwa hiyo cha msingi ni kusema kwamba viongozi wetu wabadilike. Viongozi wetu waangalie kama wanataka kuwekeza kwenye mpira, wawekeze kweli kweli. Mpira una hela, ila hela yake inaonekana baadaye, sio sasa. Unaona? Kwa hiyo yangu ndio hayo, viongozi wangu ndio hivyo, wapambane.
Naam, hayo ni maoni tofauti mtazamaji wa Mwananchi Digital ambayo umeyasikia leo. Tulikuwa tunazungumzia performance, kiwango cha Simba ambacho wamekionyesha kwenye takriban mechi mbili za ligi ambazo wamecheza. Bahati nzuri iliyoje kwao, mechi hizo wameanzia nyumbani wanaotumia uwanja wa KMC Complex, walianza kucheza dhidi ya Tabora United, wakacheza dhidi ya Fountain Gate. Mechi zote hizo wamepata ushindi na sasa wao ndio wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 6 na idadi kubwa mabao ambayo wameyapata. Unaweza kutuandikia kwenye sehemu ya comment hapo chini kuhusiana na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho sisi tumekijadili hapa kwenye kijiwe cha Mwanaspoti kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Elias Somon, niseme asante, chao kwa sasa.